Tume inashauri mapendekezo ya uteuzi wa wagombea yazingatie uwiano wa jinsia na watu kutoka katika makundi mbalimbali kama vile wanawake, watu wenye ulemavu na vijana, kama nilivyosema kwenye ufunguzi. Jamani, wanawake nao wanatakiwa wagombee, sio mnasimamisha kote wa baba watupu. Wanawake walemavu wote wa hizo fursa wanatakiwa wazipate. Kwa hiyo mkaangalia kama wapo wanawake ambao wana sifa, basi wapeni nafasi ya kugombea. Na wakati mwingine mwambie kwamba kuna uchaguzi, mwashawishi waweze kugombea. Kama kuna walemavu hapo wenye sifa, wapeni nafasi hizi wagombee. Niwaombe na kuwasisitiza kwamba kwenye utekelezaji wa yale majukumu ambayo yako upande wa vyama vya siasa, naomba katika kila unapotekeleza hakikisha unazingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo imetolewa na tume na si vinginevyo. Kwenda kinyume na sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya tume kutaelekea kuharibu zoezi la uchaguzi, lakini pia kutaweza kupelekea vurugu, kupelekea migogoro ambayo sio ya lazima.
Mlinzi wako wa kura ni wakala wako, sio mpiga kura. Wapiga kura wetu tuwaelekeze wajitokeze kupiga kura, ndio jambo la kwanza la msingi sana, wapige kura. Wakishapiga kura, basi warejee majumbani, waendelee na shughuli zao. Mawakala wenu waendelee kufanya kazi ya kulinda kura. Pia wagombea wanaruhusiwa pia kulinda kura zao pia. Anaweza kuwepo kwenye kituo kimojawapo, lakini akiwa yeye mgombea yuko pale, manake wakala asiwepo.
Mimi sitegemei kwamba vyama hivi vingine walalamike kwa ajili ya kwamba chama fulani kinapendelewa. Tunajua kila mtu ana mapenzi na chama chake, lakini kwenye hili Tume ya Taifa ya Uchaguzi tusimamie haki, wala sipendelewe hata mtu mmoja. Mwisho atakayeshinda atangazwe. Sisi hatutegemei wana Mbeya wauane au mabomu yapigwe Mbeya, tunachafua taswira ya Mbeya. Kila mwaka wanasema Mbeya pana vurugu. Mwaka huu hatutegemei kukiona hicho kitu.